Ujambo mtazamaji popote ulipo, ama alasiri njema, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Dakika chache tu za kukuarifu na taarifa ambazo tunazipa ama tunaendelea kuzifuatilia katika chumba cha habari. Tuanze na katika kisa cha kushangaza ni kuwa wanafunzi kutoka shule tano za upili zilizoko katika kaunti ya Kilifi wameyachoma mabweni yao ya shule hizo kwenye kile ambacho kinachoonekana kama njama iliyopangwa na wanafunzi husika wa shule hizo. Mkasa huo mtazamaji wa moto ulitekelezwa usiku wa kuamkia leo, huku moto huo ukihusishwa na mipango ya wanafunzi ya wao kutaka kuhujumu kufanya mitihani wa muhula wa mwisho. Kisa hiki kimelaumiwa pakubwa na wadau wa elimu, huku uchunguzi kuhusiana na kisa hiki kikiendelea. Ni taarifa ambayo tunaendelea kuifuatilia mtazamaji, na tutakuletea hapo baadaye. Na huku vita dhidi ya pombe haramu vikiendelezwa kote nchini, jamaa mmoja mjini Kitengela amejipata pabaya baada ya mwanamke anayedaiwa kuwa mpenzi wake kumnyemelea akiwa katika klabu moja na kumpa kichapo, huku akimvua nguo zote na kumwacha akiwa uchi wa mnyama. Mwanamke huyo anadai kuwa siku hizi jamaa huyo hajakuwa akimpa hela kama hapo awali. Ni kioja ambacho kilichotamausha wengi usiku wa kuamkia leo, huku mwanamke huyo alionekana mwingi wa hasira akiwa ameshika mavazi hayo mkononi mwake na ikiwemo kofia na soksi za jamaa huyo, licha ya kuwa katika kituo cha polisi. Vilevile mwanamke huyo alidinda kumrejeshea jamaa huyo mavazi yake, huku mtu mmoja anayeuza mahindi choma akilazimika kumstiri na nguo. Wawili hao sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kitengela.
Wanaume wamekufanyia nini unamtoa nguo bana?
Kwa mtolea force. Unajua kitu wazee walikuwa kwa hapo. Wengine wanakujanga, wengine wanakuja, kuna wengine walikuwa naingia hapo.
Kinara wa CORD Raila Odinga sasa anamtaka naibu wa rais William Ruto kuelezea kinaga naga na kutoa mamilioni ya pesa ambazo yeye hutoa kwenye harambee. Raila amesema kuwa asema wazi ni mojawapo ya njia za kukabili ufisadi. Naye seneta wa Mombasa Hassan Omar amesisitiza ile hoja ya kuwepo kwa uwazi huo katika kusimamia fedha za kaunti ya Mombasa.
Raila aliyasema hayo alipojumuika na Waislamu katika ngome ya Fort Jesus wakati wa futari iliyoandaliwa na seneta wa Mombasa Hassan Omar.
Alafu wakati huo anatoa listi bungeni, anavunja ile tume ya ufisadi.
Kama njia ya kusisitiza vita dhidi ya ufisadi, alikosoa matukio katika tume ya maadili na kupambana na ufisadi, akisema ni ishara ya serikali kutojitolea fika kuangamiza ufisadi.
IEBC hii ilikwenda kula chicken London. Chicken London. Panda ndege mpaka London Uingereza. Isitoshe huko huko Uingereza ikapelekwa kotini. Koti ya Uingereza London, kwa Her Majesty the Queen. Sio koti yenu ya milimani mabwana, hapana. London, Uingereza, kwa Sir David Cameron. Wakaipata ya kwamba kulikuwa na ufisadi. La kustaajabu, ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Listi ya watu wa ufisadi ilipotolewa bungeni, ngaa kuona IEBC hakuna.
Inaonyesha kwamba walikuwa hawana haja ya kufanya uchunguzi dhidi ya ufisadi, manake wao wenyewe ni wale wale.
Ukosoaji wa Raila ukamlenga naibu rais William Ruto kuhusu uwazi wake wa fedha azitoazo wakati wa harambee,
Kila mwezi atawarambee shilingi milioni 50, na hakuna mtu anajua hiyo pesa inatoka wapi. Anasema yeye ni mkarimu. Ukarimu mpaka hiyo ukarimu ambayo inajulikana. Kama hiyo pesa ni ya serikali ijulikane. Kama ni makampuni, kampuni gani unaye ambaye anaweza kutoa hiyo pesa kiasi hiyo kila wiki?
huku seneta wa Mombasa Hassan Omar akiweka kaunti ya Mombasa kwenye darubini ya vita dhidi ya ufisadi.
Huwezi ukaniambia leo kuna ripoti inasema 496 million hazijakuwa banked. Nataka ni tupate majibu kwa kila audit query. Tusipopata majibu katika kila audit query, nawapa ahadi yangu kama senator wa Mombasa, mutaniita mbaya.
Futari ni mlo ambao Waislamu hushiriki jioni pale wanapotamatisha funga ya siku katika mwezi wa Ramadhan. Kwa kawaida waumini huwaalika marafiki, jamaa zao na hata wasiojiweza ili kufurahia kila aina ya vyakula ambavyo huandaliwa.
Ni wakati sasa tujue kuwa tulichaguliwa ili kuhudumikia wananchi. Tutoe huduma, wakati ya siasa ikifika tutafanya siasa.
John Juma, KTN, Mombasa.
Gavana wa kaunti ya Meru Peter Munya amejitetea dhidi ya madai ya kutumia fedha visivyo kwa kujenga uwanja wa mpira wa gofu kwa gharama ya shilingi milioni 200. Akizungumza mjini Meru, Munya anasema lengo la kujenga uwanja huo sio kupokonya sekta ya maonyesho ya kibiashara uwanja, bali ni kuongeza nafasi za kazi kwa wenyeji eneo hilo. Munya ametoa wito kwa wenyeji kutofuata madai kwamba uwanja huo sasa utakuwa eneo la matajiri wanaocheza gofu na badala yake kuwataka wazingatie kuwa kutakuwepo na jumla ya nyadhifa 300 za kazi ambapo zitabuniwa baada ya kuanzishwa kwa uwanja huo wa gofu.
Tutoke kwa hiyo siasa ya zamani ya kusema mchezo ya golf ni ya matajiri. Mchezo wa golf pengine yule anacheza ni tajiri, lakini biashara ile ingine yote inafanyika. Tunaelewana kadi, maintenance ya the greens, hiyo yote hakuna tajiri anafanya hiyo. So wale wanapinga hii mradi ni wale wanapinga maendeleo ya Meru, ni wale wanataka biashara za Meru ziwe zinaenda kwingine. Isikae kama mimi ndio natakia hii Meru Town maendeleo na nyinyi hamtaki. Tu kama muitaki tutajenga pahali ingine.
Kwingineko, shirika la Standard Group kwa ushirikiano na shirika la habari la Ujerumani Deutsche Welle DW yani wamewatuza wanahabari katika hafla ya kukata na shoka iliyoandaliwa katika hoteli moja hapa jijini Nairobi hapo jana usiku. Wanahabari wawili wa shirika la Standard walituzwa wakati wa hafla hiyo.
An established photojournalist with the Standard Media Group. He has won so many awards, I can't even name them.
This coming together with DW, I'm aware that DW launched a 24-hour news channel, I think some 3 weeks back, June 22nd. And ours is only four days old, and I see a lot of opportunities. I was just telling Peter that even the winners we celebrate here, I think we'll be looking out to see who are those young talents and who we can tap into and how we can work together.
Changing with the strategy, especially also towards Africa. In the past, DW has been a reliable source of information coming from Germany, coming from Europe, and sending out the message, which still is important because our message is the message of freedom of press, of human rights, of democracy, of social equilibrium. So I think we have a good message.
Naam, kongole kwa wanahabari wenzangu ambao waliweza kutuzwa hapo jana jioni. Mtazamaji, kufikia hapa natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN. Ungana nami tena mwendo wa saa 1 kwa taarifa za KTN leo. Hadi wakati huo, na kutakia alasiri njema.